Wa Mai TV leo tumepata ugeni kwa ndugu zetu, wamekuja kututembelea hapa Mai TV, lakini pia tuna taasisi ya My Martha Design. Jamani, habari zenu? Habari yako?
Salama tu, shikamoo.
Ah, marahaba Miriam.
Be,
Tumekumisi.
nashukuru na shikamoo mama.
Marahaba, tunawapenda sana.
Asante.
We, pengine kuna mtu kwa sasa ndio kwanza ameanza kutazama, embu mkumbushe haswa kwa kuanzia kwako Miriam, wewe ni nani?
Mimi kwa majina yangu yaliyozoeleka naitwa Miriam Thomas Chirwa. Kwa majina yangu ya vyeti vya kuzaliwa naitwa Miriam Edward Mwakionde.
Okay. Hii Chirwa ilitoka wapi na Mwakionde ilitoka wapi?
Miriam Chirwa ni jina la bibi, sema watu kwenye kuliandika wanalitoa, lakini lenyewe linaandikwa kama Elizabeth Miriam Chirwa.
Okay. Ah, haya, umekaa na nani hapo Miriam Chirwa?
Nimekaa na mume wangu mtarajiwa.
Eti mume wake Miriam mtarajiwa?
Ndio mume wake mtarajiwa Reuben Thomas Kilunga.
Thomas Kilunga, jamani, ulikutana wapi na huyu mrembo? Maana
Huyu tulimkutana naye Mwanza
we katika mazingira gani?
hapo akiwa kwenye huduma yake ya uimbaji.
Okay, ikawaje?
Kwa hapo tukawa kama marafiki, mwisho wa siku tukaamua kwamba tuoane, yani kama mke na mume, kama kutengeneza maisha vile.
We hata hujajishtukia hivi kusema jamani, huyu mbona kama hivi labda kama kadogodogo karembo, labda hujajishtukia hivi jamani.
Hapana, sio kadogo, haka kakiwa ni kakubwa, sema muonekano wake unaweza kusema kadogo, kumbe ni kakubwa.
Wewe
Eh, ni kakubwa, ni kweli.
kweli? Kitu gani kilichokuvutia kutoka kwa Miriam?
Kwa upande wake ni mwaminifu, kwa mcha Mungu, kwaona nikaona hili jambo ni sawa.
Anakufaa.
Ananifaa.
We, mikakati yenu ilianza lini ya kutaka kufunga ndoa mpaka hapa mlipofika? Ilianza lini na nini kiliwasukuma?
Mikakati yetu hapa ilianza toka mwezi wa 12 2025. Kwa hiyo tukaona kwamba hili jambo kulikamilisha kuliko kuwa kuliweka kimya kimya wawili, kwa kuliweka kwa wazazi, kila mmoja ajue, kwa ili kukamilisha ile jambo liwe sawa kuliko yale mahusiano yale ya kujificha.
Ikawaje?
Kwa hiyo ikawa hivyo, tukaanza hizo hatua, kila mmoja upande wake akaja nyumbani wakamtambua, na mimi nikaja huko hapa nyumbani wakanitambua.
We, kwa mara ya kwanza expression ya wazazi ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza kwa upande wake changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tukazishughulikia, ndio hapo kila kitu kaenda sawa, tukaelewana, kwa hiyo ndio mambo yakaenda sawa.
Okay. Sawa. Eti Miriam, mambo yameenda sawa kweli?
Mambo yameenda sawa.
We.
Kiufupi wazazi hawakuwa na shida, mimi ndo nilikuwa na shida.
Eti wazazi hawakuwa na shida, Miriam ndo alikuwa na shida
Upande wake alikuwa bado anaona kama vile utani.
kweli?
Kwa akajulikana kama anafanyaje, kama vile labda anadanganywa. Kwa hiyo ndio maana ikawa changamoto ni nyingi, likaenda hivyo likaenda hivyo, mwisho ikawa sawa.
Sawa sawa. Nilikuwa nimekaa na walokole fulani wakawa wanawazungumzia, wanasema ndoa za siku hizi wale washavunja amri jamani, tayari jamani, eti hii imekaaje kaaje kwenu?
Yaani hapo kuvunja amri, yani kiaje hapo sijaelewa.
Mambo bado.
Eti tayari mnafahamiana, eti ni kweli?
Na washindwe.
Hapana, labda tu kwenye
Miriam unasemaje?
Hakuna washindwe.
Eti kweli mnafahamiana?
tufahamiane.
Kwa nini? Kwa nini hamfahamiani?
Sina simu bado.
Bado jambo hajafika mwisho wake.
Au mpaka lifike mwishoni?
Mpaka ifike mwishoni.
Mko kwenye masuala ya ndoa kuna changamoto nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Kitu gani ambacho mpaka sasa mnasema kwamba ili jambo Mungu atusaidie, au kama kuna yeyote anaweza akajitokeza akakava itapendeza?
Changamoto zenyewe zipo, Kwa hiyo nazo tunakabiliana nazo namna ya kuzishughulikia.
Oh, nimeona wabunifu wengi wa mavazi wamejitokeza. Tumejitokeza sisi Maimartha Designs, wamejitokeza Ana Collection, Suti Bega. Wote hawa wamejitokeza kwa ajili yenu. Tukianza kwa wewe bwana harusi mtarajiwa, tutaenda kwa Miriam. Mna lipi la kuwaambia?
Hapo cha kusema Mungu awakumbuke, Mungu awabariki kwa kila mmoja kuamua kuguswa na kushika kutushika mkono. Kwa hiyo Mungu awakumbuke katika mambo yao yote.
Amina. Na Miriam, una nini la kusema?
Mimi kwa kweli sina cha zaidi ya kuwashukuru sana. Mungu awabariki wote waliojitoa kwa ajili yetu na sana kwa ajili yangu, maana sisi wanawake ndo tuna mambo mengi ya mavazi. Mungu awabariki sana, na wanaohitaji kutusapoti pia Mungu awabariki, na pia tunawakaribisha kwa sababu bado maandalizi yanaendelea ya harusi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mimi kwa kweli sina cha kusema sana.
Miriam anasema hana cha kusema sana. Lakini vipi mtu wa mapambo mmempata, wa chakula mmempata?
Kwa upande wangu hapo kwenye mambo ya chakula, kwa hiyo kwa kusema hapo siwezi kusema sana. Ya Miriam kwenye mambo ya chakula ndio hizo nani taarifa nazo.
Ndio hizo taarifa nazo.
Kwa mimi no.
Na Miriam, una taarifa za upande wa chakula?
Kwa kweli taarifa bado, vitu bado havijakamilika. Kwa kweli kwa upande wa chakula bado, watu wanaohitaji kutusapoti iwe kwa chakula iwe kwa fedha, namba nitawatajia ni itawekwa hapo, ataweka hapa Maimartha, mama Maimartha ataweka hapo namba ya lipa na itawekwa na namba ya mawasiliano. Ya lipa inakuja kwa jina langu mimi Miriam Edward Mwakionde, ya mawasiliano ni namba ya baba. Kwa sasa hivi ya kwangu haitoki kwanza.
Okay, haitoki kwanza, sawa. Lakini huenda kuna watu ambao wanatoa huduma hizo wanaweza wakahitaji kuwatafuta. Mnaweza labda mkataja namba moja kwa moja hapa?
Ya namba ni 0684 176 222. Hiyo akipiga ni namba ya baba Miriam, wanampata baba Miriam mwenyewe.
Okay, sawa sawa. Mpambaji je, amepatikana? Mnahitaji kuungwa mkono? Eti.
Kwa kweli bado tunahitaji kuungwa mkono. Siwezi nikasema vitu bado havijakamilika kwa ufupi. Yeah.
Okay. Bwana harusi huyo, eh? Upo tayari kuishi na Miriam maisha yako yote?
Niko tayari.
Kwenye shida, raha, maradhi.
Niko tayari.
Jamani, hongera sana.
Asante.
Miriam ni mwanamke wa aina gani? Yani akiwa ndani ya nyumba?
Miriam ni mwanamke anayejitambua.
Okay.
Anajitambua, anajielewa.
Okay. Okay. Haya, asanteni sana jamani. Kuna mtu anajiongeza? Sije nikaanza umbea hivi. Haijawahi kutokea hata siku moja Miriam ukakuta message ya mwanamke mwingine kwenye simu ya mume wako mtarajiwa?
Haijawahi tokea. La kwanza. La pili, mimi nimejiwekea kitu kimoja. Najua jambo lililopangwa na Mungu ni ngumu sana, hata kama kuwe na milima na mabonde, lakini litasimama pale pale. Na kingine, Mungu amebariki hili swala limefika kwa wazazi. Mungu ameruhusu mimi niwe shina. Kwa hiyo wengine wanaokuja ni matawi tu. Yatapukutika, yataondoka, mimi shina nitabaki.
Wewe. Kwa hiyo unakaribisha matawi yaje?
Siyakaribishi matawi yaje, lakini kwa nini nimesema mimi ni shina? Kwa sababu sio mimi tu, hata mtu yoyote, binti yoyote ambaye anaenda kuingilia mahusiano ya mtu mwingine, yeye ni tawi. Ehe.
Kwa michepuko yote
Wale yote ni matawi hayo. Yatakatwa, shina litabaki.
Asante. Miriam anajiamini. He, mmemsikia yeye ni shina. Haya we bwana, na wewe uko tayari kukaribisha matawi?
Hapo hapana.
Wewe. Haujawahi hata siku moja na wewe kusikia labda Miriam anakulalamikia labda kwa sababu ya wivu ya vitendo ulivyofanya?
Hapana, hajawahi kulalamika.
Haya, Mai TV tunawatakia kila la heri jamani, eh.
Ndoa yenu ikawe ya heri, sisi tupo na nyinyi mpaka kieleweke.
Tunashukuru sana.
Asante. Neno moja kwa Watanzania, Miriam.
Mimi kwanza nawashukuru Watanzania na watu wa nchi zote ambao wameendelea kumfahamu Miriam tangu akiwa mdogo. Wapo waliomwombea Miriam tangu akiwa mdogo mpaka sasa hivi amekuwa binti. Nawashukuru, Mungu awabariki sana. Na ninawaombea pia na nyinyi huko mliko, Mungu aendelee kuwatunza na kuwainua. Pale ambapo kuna changamoto za hapa na pale, Mungu akaziondoe. Ninawapenda. Mimi ndio yule yule wa elimu ni mwanga naenda.
Jamani, aendelee au asiendelee? Haya, unaambiwa endelea.
Tuendapo kwa kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya, miundombinu ya elimu ibadilike. Elimu ni mwanga, ni wema wake Yesu, naenda.
Hey. Jamani, Miriam ndo anaenda hivyo, anaolewa. Basi usisahau kututembelea kwenye digital platform zetu Mai TV, na wale wapenzi mnaopenda kushona na kukodisha nguo za sherehe, mabibi harusi wetu tunawakaribisha sana. Tupigieni 0714080880. Asanteni eh.
Tunashukuru.
Sawa, mimi nawakaribisha jamani kwenye kitchen party yangu. Wote mtakaohitaji kufika mtawasiliana na Maimartha, maana yeye ndio yupo hapo kwenye mambo ya mashono ya nguo ya kitchen party.
Wow.
Kwa mtawasiliana naye.
Asante, asante sana jamani, mambo iko huku.